Unaweza ukaamka asubuhi ukaangalia mechi mbalimbali ambazo zinachezwa siku husika na ukaona kuna baadhi ya mechi zinapata ushindi, lakini pia hujui ni jinsi gani unaweza ukajihakikishia ama ukajitengenezea asilimia kubwa ya kupata mafanikio. Katika video hii nitaenda kukuchambulia jinsi gani unaweza ukafahamu mechi gani ambayo ina matokeo ambayo unayohitaji. Sasa tutaenda kuangalia mechi ya usiku Copenhagen pamoja na Napoli kwa sababu ya Manchester City hii itakuwa ni mapema sana. Kwa hiyo mechi ya usiku ikiwa ni saa 5. Kwa hiyo tutaangalia hii mechi ya Copenhagen pamoja na Napoli. Tukishaingia kumbuka kudownload Flash Score, lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe katika chaneli hii ili mradi kujiendelezea wewe kuweza kupata mafanikio. Tukiangalia mechi ya Copenhagen na Napoli, tukimwangalia kwanza Copenhagen tutaweza kuona mechi ya mwisho alisare 4-4, aliruhusu magoli. Mechi ya Blania alisare, hii alishinda dhidi ya Villarreal. Na tukijaribu kuangalia Villarreal pamoja na Napoli wakicheza watapata matokeo gani? Tunaweza tukaangalia hapa na tutaweza kugundua kwamba wanaweza kupata matokeo gani. Okay, tukishuka chini tunaweza kuona Napoli alishinda goli 1 dhidi ya Sassuolo, lakini pia ukishuka huku chini hakuna mechi ambazo wamekutana. Sasa kuna vitu ambavyo utaviangalia. Utajaribu kuangalia Copenhagen huyu amekutana na nani ambaye alikutana naye huyu Napoli. Angalia timu Copenhagen alikutana na Dortmund. Lakini pia Copenhagen alikutana na Villarreal huko juu. Dortmund, Copenhagen alikutana na Midtjylland, alikutana na Qarabag. Sasa tutaenda kumwangalia Napoli. Je, hao watu ambao wamekutana na Dortmund alikutana nao? Alikutana na Benfica, okay. Napoli alikutana na Frankfurt. Frankfurt, okay. Napoli alikutana na Inter 2025 alishinda. Napoli, Manchester City. Napoli. Hii game sasa ndo hapo inapokuja mtihani. Villarreal, hebu tuangalie Villarreal alipokutana na mmoja hapa nani? Villarreal aliyocheza karibuni na nani? Villarreal kwa kucheza na Frankfurt. Okay, ngoja tuangalie Villarreal kucheza na Frankfurt. Villarreal kucheza na Frankfurt. Villarreal kucheza na Frankfurt, Villarreal. Villarreal kucheza na Frankfurt. Villarreal kucheza na Frankfurt. Okay. Hii game sasa hapa itakuwa ni ngumu kwa sababu head to head hakuwahi kukutana nao, na kitu ambacho nilichotaka kukiangalia mfano hapa nibidi niangalie na yeye huyu Napoli akutana na Villarreal kuna matokeo gani ambayo yamekutana nayo. So kwa sababu tuko kwenye uchambuzi mechi kama hii utahitajika uiache, lakini kwa haraka haraka unaweza kusema Napoli anaweza akapata matokeo, lakini sasa hapo utakuwa bado hujamaliza uchambuzi wako. Lakini tuweze tukaingia mechi ya Inter na Arsenal. Inter na Arsenal tutaingia kwenye head to head tuangalie. Kwanza Inter alishinda goli 1 dhidi ya Udinese, lakini pia alitoa bila bila Nottingham pamoja na Arsenal. Kwa mantiki hii mechi hizi za mwisho hazijatoa magoli mengi. Kwa mantiki hii mechi kwanza nitaipata over 1.5. Inawezekana kupatikana goli 2 kwa sababu mechi zao za mwisho huyu hakutoa magoli 2 na huyu hakutoa magoli 2. Sasa mpira una matokeo ya kujirudia na una matokeo ya tofauti. So kama utasema matokeo ya tofauti basi yatakuwa ni tofauti ya juu, na kama utasema matokeo ya kujirudia basi inabidi uyalinganishe na matokeo ya chini. Kwa hiyo matokeo ya chini ni walitoa bila bila, lakini ukiangalia huku juu pia utaweza kuona Inter alishinda goli 1. So hii ni mechi ambayo watabadilisha game plan Inter pamoja na Arsenal, na hata tukiangalia upande wa ndani huko head to head mechi ya mwisho magoli hayakupatikana, lakini nini kilijiri? Ukiingia katika upande wa stats hii hapa utaweza kuona shoot on target Arsenal alipiga nyingi sana wakati uko ugenini, kwa hiyo Inter aliweza kusave, lakini pia alishambulia sana, umeona. Na ukiangalia ball possession Arsenal alishinda, isipokuwa tu hakupata bahati ya kufanikiwa, lakini shot on target ziko nyingi sana na expected goal inatimia pointi 2. So kama pointi 2 maana yake kuna uwezekano wa kupatikana goli hata 3. Kwa hiyo hata kona alikuwa anashambulia. Kwa hiyo tipu hii pia Arsenal yuko ugenini atabadili game plan itayopelekea kupata magoli mengi sana.
Umeona sijui. Kwa hiyo hii mechi tutaenda kuiweka over 1.5. Kama ina odi nyingi utaweka over 1.5 na imani itakuwa tuna odi nyingi. Hii ndio game yetu ya kwanza, na tutaenda kuangalia game nyingine ya Olympiacos pamoja na Bayer Leverkusen ambayo ni hii hapa, tuweze kujionea, tuweze tukapata kitu gani pia. Na tukiingia head to head hapa, Olympiacos alifungwa na PAOK. Mechi hii anahitaji Olympiacos apate goli. Bayer Leverkusen pia anahitaji apate goli, amepoteza mechi za mwisho. Mechi hii ni mechi ambayo itakuwa ngumu, kila mtu atakuwa anahitaji apate matokeo. Na Bayer Leverkusen akiwa nyumbani alimfunga Olympiacos, na Olympiacos 2002 alipata goli 6 dhidi ya Bayer Leverkusen. Hii ni mechi ambayo inaweza ikawa na both team to score kwa sababu Olympiacos wakati uko nyumbani alifunga. Kwa hiyo Olympiacos anaweza kapata goli, hata Bayer Leverkusen ana uwezo wa kupata goli hii mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaweza tukaweka over 1.5. Club Brugge wanafunga goli la pili. Raha sana. Umeona? Kwa hiyo hii nayo pia over 1.5 inatoa lakini Real Madrid na Monaco tunaweza tukaangalia hapa head to head. Madrid na Monaco alishinda 2 dhidi ya Levante, lakini Monaco alifungwa 3. Mechi hii atakuwa na asilimia kubwa ya kuzuia, lakini Monaco wakati yuko nyumbani alishinda goli 3 na Real Madrid wakati yuko nyumbani alishinda goli 3. Leo hii Real Madrid yuko nyumbani pia, kwa hiyo hii atashambulia sana na Monaco pia atahitaji kuzuia hii game. Tunaweza tukaiacha. Hii game tunaweza tukaiacha. Tunaweza tukasema tukaomba magoli kwa sababu Monaco anaruhusu, Real Madrid anaruhusu, lakini bado uchambuzi wake haujakaa vizuri. Tutaenda mechi ya Sporting CP pamoja na PSG, na unapofanya uchambuzi sio lazima mechi zote uziweke katika mkeka wako, sio lazima. Sporting CP alishinda goli nyingi, PSG alishinda goli nyingi 3. Mechi hii inaweza ikawa na upungufu wa magoli kwa sababu unaweza ukachange game plan. So hii mechi unaweza ukampa PSG ashinde au asare. Ngoja tukaangalie odds. Nasema ashinde au asare kwa sababu huyu Sporting CP aliruhusu goli nyingi sana kipindi kilichopita. Kwa hiyo hii mechi unaweza ukampa PSG ashinde au double chance. Ashinde au asare. Hii hapa tuweke ashinde au asare. Itakuwa ni option mzuri sana. Okay, kuna mechi ya Tottenham na Dortmund. Tottenham na Dortmund, Tottenham alipoteza mechi ya mwisho, Tottenham alipoteza, Tottenham alipoteza mechi tatu mfululizo amepoteza, lakini pia tukimwangalia Dortmund yuko kwenye performance mzuri sana. Kwa hiyo kama kwa performance nzuri sana na hao ni watu tofauti, tutaingia kuangalia chini matokeo ya mwisho ilikuwaje. Dortmund alifungwa goli 1, Tottenham wakati nyumbani aliscore. Tottenham wakati uko ugenini, Tottenham mara nyingi anashinda. So hii mechi utampa double chance Tottenham au kumwomba goli moja, yani ashinde au asare au kumwomba goli moja, itakuwa inapendeza zaidi. Unaweza ukamwomba goli moja Tottenham unaweza ukamwomba goli moja. Kuna mechi ya Villarreal pamoja na Ajax. Ya Villarreal na Ajax moja kwa moja nitakwambia tu magoli kwa sababu hizi ni timu ambazo zinafunguka sana. Betis na Villarreal alifungwa mara ya mwisho, anahitaji kushinda. Ajax alisare mara ya mwisho, naye pia anahitaji kushinda, lakini pia anahitaji kuzuia. Hii mechi tunaweza tukaweka over 1.5 pia itakuwa ni option nzuri, lakini sio lazima sana kuweka. Mechi ambazo zina asilimia kubwa ni hii, unaweza ukamuomba double chance Tottenham au ukamuomba goli moja PSG ukampa double chance au mazima Olympiacos na Bayer Leverkusen over 1.5, lakini pia Inter Milan na Arsenal utaweka over 1.5. Ni hii hapo over 1.5, over 1.5. Hii PSG double chance, Tottenham double chance. Hapo utakuwa na takriban odds mbili unaweza ukazipata hadi odds tatu. Na njia mzuri ya kupata odds unaweza ukatumia ilivyo labda Paripesa kutengeneza mikeka yako. Kama una Paripesa basi ingia Google, andika Paripesa, fungua akaunti yako, usisahau kuweka promo code Rama 50 upokee bonus hadi 130% utapoweka hela kwa mara ya kwanza. Lakini pia wana app pamoja na website, unaweza ukaangalia kama hapo website utachagua moja wapo utatumia. Lakini pia chini ya video hii kuna linki ambazo zinakupeleka moja kwa moja WhatsApp. WhatsApp kuna group la free, kuna group la kulipia kama utahitaji kulipia.
Ambao unalipia kwa mwezi 50 kila siku odds mbili. Yeah. Hakikisha una subscribe, una comment, una like, una share kama utapenda video hii na itakupa mafanikio. Asante sana, nikutakie uwe na siku njema.